Nikamwelezea kwa sana juu issue yetu. Ndio ameniambia pigia hata watu na wewe wakusaidie juu. Sasa sitaki nipoteze hiyo pesa yangu mingi hivyo.
Haya, sasa nikuulize, si Liz alikuwa beshte yako? Si nyinyi mlifanya video mkiongea vibaya kunihusu na wewe ulikuwa umejua ukweli?
Mimi sikufanya video nikiongea about wewe.
Kuna video mko na Liz mkiongea. Liz akienda kulipa watu online waseme uongo juu yangu.
Ai,
Liz ameninyang'anya V8.
yeye anajua.
Kitonga.
Aki na video niliongea vibaya. Hakuna, sitaki nikudanganye.
Ulikuwa una comment hata online, una comment online kwa post za wase wengine unasema, "Oh, mimi najua ukweli sijui nini." Na wewe umejua tu vizuri. Mimi nilipata msichana wenyu nikamsaidia, nikarealize si mtu mzuri, ni mlevi, ni mkora, ni mwizi. Nikaondokea, nikatoka pole pole, nikamwachia mpaka V8 yangu. Liz akakimbizana na mimi akaanza kusema, oh, alikuwa ameniweka, oh, sijui amenifanyia nini na watoto wangu. Liz amebaki na vitu zangu zote ziko kwa hiyo nyumba, hizo vitu zote ni zangu. Nikamwachia.
Nisaidie tu please, yani usifanye nifanye ibani ni oh. Ah, sasa unataka tu hizi pesa zangu tu ziende nini kwa na sina hata money kwa account.
Haya, utabonga na Omosha ananiambia umeamua aje. Ukifanya hiyo video pesa zako hazitaenda mahali atakulipa. Usipofanya hiyo video hakuna penye pesa yako itatoka, hata kulipa. Wewe umejua sister yako, si umemjua? Ama umemjua leo?
Mm-mm.
Si wewe wa kwanza yeye kufanyia hivyo, si ndio? Si mimi pia alinifanyia hivyo.
Mm.
Na akafanyia baba the same same thing.
Aki please tu. Ah, Jesus.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameamua kusema kwamba enough is enough na kujitokeza na kumwaga mtama kwa kuku wengi na kuongelelea relationship ya kwake na Lizz Kawira ambaye inasemekana kwamba ati alikuwa ndiye sugar mama wa kwake na ndiye alikuwa akimsponsor lifestyle ya kwake, na hizi ni speculations ambazo ziliweza kutrend mwaka uliopita na tukaweza kuona kwamba hizi stories zikawa posted pale na Cyprian Nyakundi ambaye aliweza kwenda mbele na kuweza kuaccuse Oga Obinna eti kwamba amekuwa akiwekwa na Liz Magana pale Kileleshwa kwa nyumba yake akiwa pamoja na familia ya kwake, na pia akasema kwamba gari ambalo Oga Obinna anatembelea pale KDP 666 pale hivi lilikuwa la kwake. Na pia kulingana na Cyprian Nyakundi aliweza kustate kwamba Lizz Kawira alisema kwamba Oga Obinna akiwa pamoja na PA wake na watu wengine waliweza kufika pale manyumbani mwake na wakaweza kuharibu mali za pesa nyingi za kwake, na pia akatoweka na pesa za kwake, kitu ambacho kiliweza kuaffect Oga Obinna pale, ambaye kama mjuavyo Oga Obinna is a big brand, na kitu kama hicho scandal huwa kinaleta effect kubwa katika brand ya kwake. Na Oga Obinna akaenda mbele na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba time will tell. Na pia kuna wakati ambapo Lizz Kawira aliweza kudokeza kwamba Oga Obinna aliweza kumshtaki pale, na ni kesi ambayo inangojewa pale kusikizwa kotini. Na hivi leo Oga Obinna ameenda mbele na kuweza kuongelelea the relationship kati yake na Liz Magana, na akasema kwamba Liz Magana hakuwa mama wa kwake ila ni ex wa kwake, na akaenda mbele na kusema kwamba the reason why aliweza kumwacha Lizz Kawira ni kwa sababu alikuwa kifosi sana, ni kana kwamba alikuwa anamlazimisha amuoe. Na pia Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba Lizz Kawira hivi sasa yuko pale Gigiri Police Station pale ambapo amekamatwa na DCI kwa sababu ya madai ya kutoweka na pesa za watu na kutowalipa pale. Na aliweza kusema hivyo, wacha tusome. Wacha niongee nitoke, mama wa mine chake kimotoni Violence mode. What has caused all this? Amekataa kulipa right hand man loan alimpea juzi, alimdai akamtumia 1K akamshow alipi the rest. Right hand man akajama akaenda DCI Gigiri akaripot, then kuona vile mambo inaenda na akakumbuka vile walinipangia na nikasurvive, akanitafuta through my PO Mosh nimsaidie asiwekelee ngori na arudishiwe pesa yake. Nimemshow for me to help him, lazima afanye video aseme ukweli, aseme character development nilitandikwa brand na character assassination nilitandikwa cause nilikataa mapenzi ya kufosi. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii statement, Oga Obinna anasema kwamba alikataa mapenzi ya kufosi, ni kana kwamba alikuwa anafosiwa kuwa na Lizz Kawira, alikuwa anajaribu lolote ambalo awezavyo kuweza kuhakikisha kwamba Oga Obinna ni wake. Na wacha tuendelee. Matukio: nilipigwa kipindi nilipangiwa na nikapigwa hii Nairobi, nikanyang'anywa kila kitu na nikaitwa mwizi, nikaitwa Benten, nikanyamaza, nikatoka kwa upole, nikawacha kila kitu, nikaanza tena from zero. I always walk away from trouble, it's easy and better. Plus I don't find with women online. Nikaitwa majina yote. Na hapo Oga Obinna anadokeza kwamba wakati ambapo aliitwa maneno yote ilibidi akamwachia Lizz Kawira kila kitu na akaamua kutoka bila kitu, na hii inaonyesha kwamba Oga Obinna na Lizz Kawira, they had a serious relationship, na ndiposa iliweza kufika mahali pale kukawa na hii sintofahamu ya hawa wawili na kufanya Lizz Kawira kuweza kumwanika pale, ikafanya Oga Obinna kuanza fresh. So ikifika to a point ati unaachia mtu kila kitu chako, inamaanisha kwamba mlikuwa na mahusiano ya kimapenzi, haikuwa tu ya hapa juu juu. Na hapa Oga Obinna ameonyesha kwamba Lizz Kawira alikuwa girlfriend wa kwake, hakuwa baby mama wa kwake, jinsi ambavyo speculations ziliweza kuenea pale za uongo. Na kuna mahali kwingine ambapo Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba aliweza kumsaidia ama kumpa huyu mwanadada loan ya 1.8 million pale wakati ambapo gari lake lilikuwa linachukuliwa pale, lilikuwa karibu kuwa auctioned, na akaweza kumtumia, lakini baadaye akaweza kuruka hii story. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.